Kwanza kwa mimi ningekuwa mama yake yule Pipi Jojo, mtoto wa kike siwezi kumruhusu akaenda akakaa. Hata ingekuwa mwanangu wa kiume nimruhusu aende akakae tu, haiwezekani. Unajua kuna mipaka fulani ya malezi ya mama. Mama anatakiwa amlinde mtoto wake. Mama ambaye anampenda mtoto wake hawezi akamwacha akaenda vile ovyo ovyo. Lakini kuna kitu ambacho pengine wamekubaliana na chief, kama anataka kumlea yule mtoto anamlea, pengine amependa, ameona yule mtoto amsaidie hivyo tu. Lakini kumuhusisha Chief Godlove na ushirikina, bwana, mimi hiyo siamini. Siamini. Najua anahangaika kwa nguvu zake mwenyewe na najua anapata kwa ajili ya madini, hiyo naelewa.
Wapo wanaofilisika, jua kabinti ka watu kanatengenezwa baadaye katolewe kafara.
Hakuna msukule wala nini pale, hakuna.
Hakuna mizimu.
Msukule wanachukuliwa wale wa watoto mazobazoba. Mtoto ana akili yake, kazaliwa yuko vizuri. Pale Chief Godlove kuna kitu anatenga pale. Nadhani kaeke anataka kuwekeza kwa yule mtoto apate pesa zaidi. Si unajua siku hizi watu wanawekeza kwenye Bongo Movie, wanawekeza kama hivyo kwenye watu wa nyimbo. Kwa hiyo na yeye si kama Doto Magari na yule msanii wake. Kwa hiyo ndo kaekeza pale.